Kesho asubuhi tutafahamu.
Okay. Ila kwa hapo mwenyekiti.
Mm.
Yaani hata moyo wangu sasa hivi yani una amani kwa sababu umeshafanikisha kuwakamata. Unajua vitarudi.
Hata yule binti yule nimetoka kuongea naye sio muda, nikamwambia bwana mwenyekiti alikuwa na process pamoja na vijana wake kuwafuatilia wale wahalifu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ninavyotoka hapa simu yangu nimeacha hapo chaji.
Mm. Sawa sawa.
Nimeichomeka chaji kwa kuwa moto nao ndio hivyo. Unajua simu zetu kubwa nazo hizi.
Sawa.
Dakika mbili tu moto. Kwa hiyo nitachukua simu nitamtaarifu yule binti kwamba wale wahalifu wale vijana wamekamatwa.
Kwa kweli Pita baba.
Asante sana.
Ndio. Tupo. Karibu.
Asante.
Habari ya uzima?
Ni nzuri mwenyekiti.
Niambie.
Ah, safi tu.
Karibu.
Asante. Mwenyekiti, nimekuja hapa kwa swala la kijana wangu.
Mm. Mm.
Alikamatwa hapa mtaani kwa masuala ya wizi.
Mm. Sawa.
Aliletwa hapa kituoni, kwa ndo nimemfuata hapa.
Mm. Ndio, huyo kijana anaitwa nani?
Kijana wangu anaitwa Nyafili Ngaranganja.
Sawa.
Mm.
Ah, huyo kijana faili lake hapa. Sawa.
Mm.
Amekamatwa kwa kutuhumiwa vitu vingi. Kwanza, mara ya kwanza inasemekana kwamba waliiba simu kwa kijana fulani alikuwa ametoka huko masomoni, sasa wakamvamia wakampola simu. Kesi nyingine wameleta tena kwamba huyo kijana alishiriki kumpola dada fulani mkoba pamoja na simu. Kwa hiyo sasa mimi nimekusikiliza, unasemaje sasa? So sisi tumeshamfungia. Ulikuwa unasemaje ndugu yangu?
Ah, mimi nilikuwa nimekuja kumwekea mzamana.
Mm. Haya, kamanda Pati.
Naam boss.
Nitie Nyamfiri hapo.
Sawa boss.
Simama hapa. Unamjua huyu?
Ndiyo.
Nani yako?
Anko.
Mjomba wako?
Ndiyo.
Eti ni nani yako?
Ni mjomba wangu, mtoto wa dada yangu.
Ah, sawa. Hapa utasaini hapa jina lako, afu na mtoto wako atasaini hapa. Sawa. Na wewe saini hapa. Unatetemeka nini? Sawa. Sawa, sasa mko huru. Mbebe kijana wako ila umwelekeze. Sawa? Asije akarudia hilo swala. Akija tena mahali hapa, hatutakuwa na msamaha naye wala mzamana naye. Sawa ndugu yangu?
Sawa sawa.
Nashukuru sana.
Asante. Ah, nashukuru mwenyekiti.
Haya, karibu.
Asante.
Asante.
Maisha, maisha, maisha ya kitaa. Maisha.
Asante. Ah, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Ah, za huko tokako.
Nzuri kabisa.
Ah, karibu kiti.
Asante anko.
Asante. Ah, anko umependeza.
Asante anko.
Umependeza sana.
Asante sana anko. Nashukuru kwa msaada wako ulionifanyia.
Sawa sawa.
Nashukuru sana anko.
Sasa umekosea kufunga na nilivishikizo hapa anko. Anko wangu mpaka unaniaibisha anko. La.
Anko hapa nakwambia anko nimechanganyikiwa sababu sijawahi vaa nguo kama hivi anko.
Aise.
Si anko nashukuru sana.
Mara moja moja sio mbaya.
Ni kweli anko.
Ah, karibu sana.
Asante sana anko.
Ah,
Kiukweli anko, nashukuru kwa msaada wako ulionifanyia.
ndio ndio.
Sababu umenitoa kule gerezani, vile vile ukanisaidia hata nguo. Nimeweza kujistiri hapa.
Da. Sawa sawa.
Shukuru sana anko.
La, haina shida.
Kiukweli Mungu akubariki anko.
Haya haya, haina shida.
Kweli kabisa.
Ah, hayo ni mambo ya kawaida tu. Unajua haya maisha, ukiwa mwizi unakuwa unajifupisha, yani maisha yale ya kuishi miaka mingi unakuwa ni mafupi. Eh? Kwa hiyo hivi ulivyorudi hivi, ishi maisha yale mazuri ya kupendeza jamii ili na jamii ikupende bwana. Sawa anko? Kwa hiyo anko, Nashukuru Mungu kwa kuwa umetoka gerezani, na nitaongea na mama yako hapa. Kuna kila fulani hivi nimekiandaa, tununue bodaboda angalau uanze kupiga maisha bodaboda. Unaonaje hapo?
Nitashukuru kweli.
Haya, lingine
Ndio.
naomba uwe mwaminifu, kwa sababu unakoenda huko kwenye mabodaboda wengi sio waaminifu. Naomba uwe mwaminifu kwa sababu umetoka huku na hisi umejifunza kitu. Tunaelewana? Kwa hiyo nahitaji utakuwa mwaminifu sana, na kazi hiyo utaifanya kwa uaminifu vizuri, na utakuwa mtu mzuri mbeleni. Kwa hiyo mimi nitaishia hapo, ushauri wangu ndo huu. Ngoja nimsubiri mama yako aje tuongee naye kidogo, kuna maneno mada tutateta naye ili tuone namna ya kusaidia hapo. Sawa?
Sawa.
Ah, usihofu.
Maisha, maisha, maisha.
Mzee, kuna bahasha hii hapa. Nimepewa nikuletee.
Ah, umepewa na nani?
Kuna kijana mmoja hivi.
Sawa. Kwanza Ah, ile ni simu ya yule kijana ambaye kuja kipindi kile akasema ameibiwa.
Ah.
Eh, nashukuru sana.
Haya.
Haya, mama, endelea na shughuli zako.
Sawa.
Nashukuru.
Maisha,
Maisha, maisha, maisha ya kitaa. Maisha, maisha.
Mwenyekiti.
Ah, Eh, niambie.
Mwenyekiti. Ah, safi.
Niambie kijana.
Bwana, nilikuwa nakutafuta mwenyekiti.
Ndio.
Nimekuwa nakimbia kimbia hivi.
Sasa bwana, nilipigiwa simu ya ghafla pale nyumbani, mama aliniambia kwamba bwana, nimepokea bahasha fulani hapa, njoo iangalie.
Ah.
Unaona? Sasa ndo nimeenda pale kunikabidhi, nikasema "Ah, basi hii kakuta ndo kitu chako bwana."
Ah,
Sasa sijajua kama sasa ndio yenyewe. Ndio maana umeona hapa niko busy kutoka hivi nakimbia kuja ofisini mara moja.
Ah, kwa wameleta.
Yaani hapa bwana wameshaleta.
We.
Sasa sijui sasa kama ndio yenyewe. Inabidi sasa uangalie kama ndio hivyo ni yenyewe, angalia.
Ah, naona umeonekana kwenye bahasha kabisa mwenyekiti.
Bwana sasa kitu lazima kinani kwa sababu walileta kwenye bahasha.
Ah.
Wale wapelelezi bwana wali nani waliweka kwenye bahasha.
Mwenyekiti, ni yenyewe kabisa.
Ni yenyewe?
Hii yenyewe kabisa.
Sawa. Kumbe itabidi ufike pale ofisini kwa ajili ya kusaini. Sawa, ili kwa kuhakika kabisa kwamba vitu vyako umeshavipata.
Okay.
Eh.
Basi hilo halina shida mwenyekiti. Mimi nashukuru sana.
Sawa. Twende basi ili ukasaini. Mambo yazidi kuwa
Sawa sawa.
Wewe mtendaji, nakala ile iko wapi?
Angalia hapo hapo juu ya meza.
Nimesahau nyumbani.
Odi.
Karibu. Pita.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibuni mabinti.
Asante. Habari za
Salama, habari ya uzima?
Salama.
Karibuni.
Asante.
Sogeza kiti. Kama vile nilishawahi kukuona dada. Wewe ndo Madam Masa?
Ndiyo, mimi Madam Masa.
Ah, wewe ulikujaga na yule nani yule? Peterson.
Ndiyo kaka Peterson.
Ah, sawa sawa. Karibu.
Asante.
Ehe, nimeona mmekuja.
Mwenyekiti, tumerudisha huu mkoba.
Mkoba, ehe.
Tulionunua kwa vijana wale.
Vijana ah. Kumbe sawa. Weka hapa alafu ili tuendelee maongezi. Huu mkoba ulinunua shilingi ngapi huo?
1500.
1500? Kweli? Sawa, ehe, waliokuuzia ni wale vijana niliowakamata au kuna wengine?
Ni hao hao vijana.
Aha, sawa. Kumbe utapita kwa mtendaji hapo, atakurudishia hiyo hela. Tunasema 1500?
Ndio.
Au ni zaidi ya hapo?
Hapana.
Nashukuru sana kwa uaminifu wenu. Nashukuru sana na huu mkoba nashukuru kwa sababu mmeuleta, kwa sababu wangekuja kwa kamata wangesema mnashirikiana nao hao vijana wezi. Si ndio?
Ndiyo.
Basi mtapita hapo kwa mtendaji hapo atawapa hiyo hela. Sawa?
Sawa.
Nashukuru kwa ushirikiano wenu.
Nashukuru pia.
Asante. Karibuni sana.
Asante.
Ndiyo.
Ah, si tunaenda.
Sawa.
Haya, kazi
Kazi njema.
Asante, nashukuru sana.
Asante.
Haya, karibuni.
Asante.
Asante. Watu bwana. Kabisa 1500 elfu 40,000. Jaji, mradi wamesharudisha.
Oya mwanangu vipi?
Ah, vipi mwanangu?
Niambie.
Shwari kabisa.
Kama kawa.
Mzima kabisa.
Ah, mwanangu nakuona.
Ah, mimi nipo mwanangu.
Napendeza tu mwanangu.
Ah, si unajua mambo ya mjini mjini mwanangu.
Hebu niambie siri ya mafanikio mwanangu. Umetokaje kule mwanangu?
Ah, unajua ni mzee alikuja kunitoa mwanangu.
Kakuwekea zamana?
Eh.
Mimi mwenyewe ako kaniwekea zamana mwanangu.
Eh, kweli.
Nikatoka pale kurudi nyumbani, ako kaniambiaje mwanangu?
Eh, kweli.
Kasema nakununulia chopa mwanangu.
Ah,
Kasemaje? Kasema ako nakubali sana ako.
Eh.
Mwanangu, saizi yako ameninunulia pikipiki.
Eh, kweli. Ah, kweli.
Saizi mimi nimeshakuwa dereva bodaboda mwanangu. Saizi nashinda lodi wapi, nabeba abiria mwanangu.
Sana mwanangu. Ah, ubarikiwe mwanangu.
Mwanangu nyama mwanangu.
Ya unyama tu hapo.
Sema nini mwanangu?
Mwanangu.
Mwenyewe natamani mwanangu. Tule hata misele hapa na pale mwanangu. Ya nini mwanangu? Wa mwanangu.
Naambia rafiki yangu.
Tuachane na ile biashara mwanangu.
Kweli.
Ile biashara ya vibaka vibaka mwanangu.
Eh.
Ile tuachane nayo.
Ah,
Nataka tuanze maisha mapya mwanangu.
Ah, kweli mwanangu.
Sema nini mwanangu? Nisindikize kidogo hapo.
Kweli. Sinzee kwanza nikaoge kwanza.
Ukaoge tena?
Eh, twende.
Asema nini mwanangu?
Eh, mwanangu.
Tanikuta kijiweni.
Ah, sawa.
Sema tu kwa vile unapata maji. Basi pata maji haraka haraka, afu mimi nitanikuta kijiweni.
Ah, wala haina shida.
Ah, poa mwanangu.
Ah, sawa.
Ah, sawa.
Maisha ya kitaa ni magumu sana maisha, maisha ya kitaa ni magumu sana maisha, maisha ya kitaa. Watu wanadhulumiwa, maisha ya kitaa. Watu wanaomba kazi, maisha ya kitaa.
Maisha, maisha, maisha. Maisha,